Unakuta huyu ni msomi wa taifa mkubwa kabisa, mwenye reputation ya hali ya juu, ana madigrii ya kutosha, ana PhD limesimama pale, wakati mwingine ana ma PhD zaidi ya mawili. Amepanda ngazi zote za kitaaluma mpaka kule juu kabisa, anatambulika kama professor, full professor, sio associate professor au assistant professor. Yaani amefikia limit, ngazi za kitaaluma, ana reputation ya hali ya juu, ana CV lirefu la peji 50, wakati mwingine peji 100. Anajulikana kila mahali kwa tafiti zake na machapisho yake. Lakini ndani ya muda mfupi anatolewa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au Mzumbe au SUA, alafu anaingizwa kwenye siasa. Baada ya hapo maisha yake ghafla yanabadilika, yanakuwa hivi. Jumatatu, mtukufu mama, mama unaopiga mwingi, mama hakuna mwingine kama wewe. Jumanne, mtukufu mama, mama uketie mahali pa juu palipoinuka sana, mama unaopiga mwingi, hakuna mwingine kama wewe. Jumatano, mtukufu mama, mama uketie mahali pa juu palipoinuka, mama wewe ni chaguo la Mungu, hakuna mwingine kama wewe, nchi yetu ina bahati sana kuwa na wewe. Alhamisi, mtukufu mama, mpakwa mafuta wa Bwana, mama uketie mahali pa juu palipoinuka, mama mwenye enzi, hakuna mwingine kama wewe, nchi yetu ina bahati sana kukupata kama wewe. Ijumaa, mtukufu mama, mama uketie mahali pa juu palipoinuka, mama ambaye umepakwa mafuta na Bwana, mama wewe ni chaguo la kipekee, mama katika historia ya nchi yetu hatujawahi kuwa na mtu kama wewe. Jumamosi, mtukufu mama, mpakwa mafuta wa Bwana, mama uketie mahali pa juu palipoinuka sana, mama mwenye upendo na uzalendo wa hali ya juu, mama uliyetimiza mengi sana yaliyowashinda wote waliokutangulia, mama uliyeweka historia kwenye nchi yetu, mama unayeupiga mwingi, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni chaguo la Bwana, wewe ni bahati katika nchi yetu. Jumapili, mtukufu mama, mama uketie mahali pa juu palipoinuka, mama unaopiga mwingi, mama wewe ni chaguo, mama wewe ni mpako mafuta wa Bwana, hakika Watanzania tunajivunia kuwa na wewe mama, blablabla, mama, blablabla, mama, blablabla, mama, blablabla, mama. Wiki inaisha, Jumatatu inaanza tena, tunaanza tena mnyororo ule ule, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Wiki inapinduka, tunaanza tena taratibu ule ule, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Najaribu kufikiria kama kuna aina nyingine ya utapeli unaofanywa kwa umma au dhidi ya umma kama huu. Rasilimali watu iliyotengenezwa kwa jasho na mateso ya umma, kwa maslahi ya umma, dakika ya mwisho inaporwa na watu wachache wenye madaraka wasiojali kujitoa kwa umma katika kuwaandaa watu mpaka kuwafikisha hapo walipo, na badala yake inawageuza na kuwatumia kama toilet paper kwa namna hii. Huu ni ukatili wa hali ya juu sana.
Ya kuzitatua, changamoto zinazokabili maisha yao na namna ya kuzitatua. Sasa thimu ya mwaka huu inasema our aspiration, matamanio yao wazee, our well-being, uendelevu wao mzuri au maisha yao mazuri na haki zao, our rights. Sasa leo tunakutana hapa na wazee wa Chadema katika mazingira magumu kweli kweli, ambayo tungetamani kwa kweli tukutane physically, yani tukutane kama ambavyo siku zote tumekuwa tukikutana, kwa watu kusafiri nchi nzima, tukutane sehemu moja, tuchinje ng'ombe. Na Mama Helen Kayanza nakumbuka tulipokutana na niambia watafanyie siku ya wazee hapa Tarime, niliahidi kwamba ningetoa ng'ombe wawili, na pengine sasa hivi labda Mungu angekuwa amenibariki ningeongeza kitu kingine. Tule nyama pamoja, tunywe na tufahamiane, tukae pamoja, tusherekee siku ya wazee. Lakini kutokana na mazingira tunayoishi sasa, mazingira ambayo ni mabaya kuliko hata mazingira waliokaa watu wakati wa wa utawala wa kibaguzi kule Afrika ya Kusini, ambako watu walikuwa wanazuiliwa kukutana, watu weusi walikuwa wanazuiliwa kukutana, na sisi tuko kwenye embargo kama hizo hizo, kwa kutumia njia za uongo uongo, kwa kutumia mahakama zisizotenda haki, uongo, kwa sababu mahakama inaweza kuzuia sisi tusikutane eti kwa sababu Saidi Issa ana madai. Sasa Saidi Issa kama ana madai, inazuia nini wazee wa Chadema kukutana wakachanga hela zao wakanunua mchere na wakachinja ng'ombe wakasherekea siku yao pamoja? Ukilitafakari kwa kina unagundua kwamba haya ni madai ya kisingizio na kina Saidi Issa wanatumika tu kutimiza lengo la serikali iliyoko madarakani kujaribu kuzuia chama chetu kufanya shughuli zake kwa hofu walionayo dhidi ya chama chetu. Kwa ndugu zangu, leo ni siku ambayo tulipaswa kukutana, lakini Mungu ni mwema, tunakutana kwa njia hii. Ametuepushia mengi na tutajadili yale yale ambayo tungeweza kujadili tukiwa pamoja. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, tunakutana katika kipindi ambacho chama chetu kinashambuliwa kila kona. Tuna kesi za wanachama wetu kila kona ya nchi hii. Tuna watu wametekwa, wamepotea, wamekufa, wakina Mdude Nyagali, viongozi wetu wa chama, kijana mdogo kama Deusdedith Soka mwenye miaka 29 ambaye ana aspiration kubwa katika maisha yake amepotezwa. Tunakutana wakati ambao mwenyekiti wetu yuko ndani, wakati ambao hao watu wanaotufanyia hivi lengo lao ilikuwa ni kusambaratisha chama chetu. Waliamini ukimpiga kondoo, ukimpiga mchunga kondoo na kondoo watatawanyika. Ndio kisa cha mwenyekiti kukamatwa na kuweka ndani. Lakini ninyi wazee wetu na viongozi wengine wote wa chama, baraza la wakina mama, baraza la vijana, mmeonyesha uzalendo na ujasiri wa hali ya juu sana dhidi ya chama chetu. Na kwa kweli nataka niwaambie, mmetupa nguvu sana viongozi kuendelea kufanya kazi, kwa sababu mazingira kama haya walitegemea kila siku wao wanasikia viongozi wanajiuzuru, kila mkoa unajiuzuru. Nasimama mbele yenu nikiwa na furaha, nawaambia tangu mashambulizi yote haya yafanyike kwenye chama chetu, kamati kuu ya chama chetu imebaki kuwa intact, imebaki kuwa kitu kimoja. Ameondoka mjumbe mmoja tu wa kamati kuu aliyekuwa mwenyekiti wa kanda ya kati, mmoja tu peke yake kati ya wajumbe wote wa kamati kuu. Katika baraza kuu lenye watu 400 karibia na 52 wameondoka watu 35 tu. Katika mkutano mkuu wenye watu 1192 wameondoka watu 45. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiki chama ni kwa kiasi gani kimeingia kwenye mioyo ya watu. Watu wengi kwenye siasa hizi ni watu ambao wanakuja kwa ajili ya fursa, fursa za udiwani, fursa za kuwa wabunge, fursa wakitegemea hata viti maalum, fursa wakitegemea chama kinashinda. Kumbe Chadema imefundisha nchi hii kwamba watu walioko Chadema sio watu wanaopigania fursa tu za kwenda serikalini kwa ajili ya wao kuwa madiwani. Unajua posho ya udiwani, mimi nimekuwa diwani. Sio watu wanaokwenda bungeni tu kwa ajili ya kupigania ubunge, ni watu wana malengo ya makubwa ambayo wameyaweka kwenye kabati kuhakikisha wanapata nchi wanayohitaji. Lengo kuu la Chadema, tofauti na vyama vingine ambavyo watu wamo kwa ajili ya kufukuziana nafasi, lengo kuu la Chadema ni kuona nchi yetu ikiendeshwa katika misingi mizuri na watu wote tunanufaika na rasilimali za nchi hii. Ndio maana viongozi wengi wameshelf matumaini yao, matarajio yao, matamanio yao, wakaamua kuwa na chama katika kipindi hiki kigumu, kusimama na chama kuhakikisha tunapigania mfumo ambao tutashinda na tutaufanikiwa, mfumo wa uchaguzi huru, uchaguzi wa haki, Uchaguzi utakaotupatia viongozi wanaokubalika. Na nataka niwaambie kutoka kwa mwenyekiti, anafarijika sana. Kama mwenyekiti wetu alipokamatwa na kuwekwa ndani, angeanza kusikia chama kizima kinamegeka. Viongozi wa Tarime wameondoka, viongozi wa Musoma wameondoka, viongozi wa Bunda wameondoka, viongozi wa wilaya gani wameondoka, ingemkatisha tamaa sana. Yuko ndani katika mateso na hali yake mnaijua, lakini ni mtu mwenye furaha kwa sababu anajua watu wanaowapigania, watu wanaowaongoza ni watu ambao wako pamoja naye, ni watu wanaopigania malengo anayoyapigania. Kwa hiyo nataka na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Nimepokea kwa moyo wa unyenyekevu sana salamu zenu za pongezi na zinanitia moyo kupambana zaidi. Ninawashukuru sana, mnanitia moyo. Mama Susan Limo kipekee nataka nikushukuru sana. Huwa unaongea na mimi tofauti na jinsi nilivyokuwa na kufahamu. Mungu akubariki sana. Unanibariki na unanitia moyo sana. Mara nyingi nikikaa na wewe mahakamani, unaongea na mimi, unanihurumia, unaona, unanishauri. Ninakushukuru sana. Nawashukuru sana kwa kweli wazee wetu wote. Nimepokea simu kutoka kwa mwenyekiti wa wazee kanda ya kaskazini. Nimekuwa naongea naye mzee wangu. Mara nyingi naongea na makamu mwenyekiti wa wazee Zanzibar kutoka Pemba. Ninawashukuru sana wazee wangu. Mzee Roitama nawashukuru. Mzee Jenerali Ulimwengu amekuwa nguzo kubwa sana kwetu. Ninawashukuru sana. Niseme mambo mawili tu kwenu. Nimesema siku ya wazee ilianzishwa ili kutambua mchango wa wazee. Tulipokuwa kwenye ziara na mkisoma ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020, tulisema tutatoa kitu kinaitwa universal pension, pension kwa watu wote. Mambo mawili tuliyosema tutafanya kwa watu wote. La kwanza ni bima ya afya kwa watu wote, kila mtu kwenye nchi hii aliyezaliwa kwenye nchi ambayo ina Tanzanite peke yake duniani, nchi ambayo ni ya tatu kwa dhahabu, nchi yenye mlima Kilimanjaro, nchi yenye Serengeti na Ngorongoro, nchi yenye ziwa Victoria na Tanganyika, nchi nzuri yenye ardhi kilomita za mraba 945,000. Tulisema kwenye ilani yetu ya uchaguzi 2020 aliyoinadi Lissu kwamba tungeshinda mamlaka ya nchi hii, kila mtu anastahili kupata bima ya afya. Akiingia kwenye kituo cha afya chenye madawa atibiwe bure, kwenye hospitali atibiwe bure, na arudi nyumbani na atibiwe matibabu ya kibingwa kabisa. Na la pili tukasema wazee wote watakaotimiza umri wa miaka 60 katika nchi hii watapewa pension na serikali, universal pension. Ndio maana tunasema to recognize their contribution, kutambua mchango wao kwenye nchi hii. Na tulisema ni wazee wote kwa sababu mwalimu akistaafu anapewa pension japo ni kidogo. Askari akistaafu anapewa pension. Mtumishi wa serikali yoyote au wa makampuni au wa nini wanapewa pension. Lakini bodaboda akitimiza miaka 60 apewe pension. Je, huyu bodaboda hajengi taifa? Mtu anayechoma mkaa kijijini akifikisha miaka 60, ambayo maana ya kufikisha miaka 60 upewe pension kwamba nguvu zako sasa zinapungua, unanyemelewa na magonjwa zaidi, huwezi kuwa productive kama ulivyokuwa na miaka 40, 50. Sasa unastaafu. Wakulima anapofikisha miaka 60, kwa nini yeye apewe pension? Sisi Chadema tukasema hapana, kila mtu anatumikia taifa hili kwa kulijenga. Kibarua anayefanya ujenzi kwenye nyumba ya mtu binafsi, nyumba ambayo imenunua mifuko ya simenti iliyotoka kwenye kiwanda cha Twiga kinacholipa kodi, huyu mtu anajenga taifa. Mtu ambaye anaendesha bodaboda, bodaboda inayonunua tairi zinazolipa kodi, mafuta yanayolipa kodi, vipuli vya bodaboda vinavyolipa kodi, lakini pia pesa yake anayopata ananunua sukari inalipa kodi. Huyu mtu naye analipa, anatumikia taifa kwa ujenzi wa taifa. Kwa hiyo hili taifa halijengwi na watumishi wa umma peke yake, linajengwa na Watanzania wote. Ndio maana Chadema tukasema Kila anayetimiza miaka 60 tutampa pension ya serikali. Regardless alikuwa anafanya nini. Alikuwa kibarua, alikuwa kwenye viwanda kama muuza chipsi, alikuwa popote, ili mradi tunatimiza miaka 60 atapewa pension. Tulizungumza kuhusu issue ya housing, nyumba bora za watu wetu kuishi. Serikali nyingi duniani zinafanya hivyo. Ukisikiliza ripoti ya CAG, ukisikiliza taarifa za serikali, ingawaji kwa sasa takwimu zinafichwa, asilimia 40 ya bajeti ya nchi yetu inaishia kwenye ufisadi na rushwa, kwenye mambo ya wizi. Ndio maana hivi karibuni tumeona vijana, watoto wa viongozi, mtoto wa miaka 26 akaunti yake ina bilioni 30. Ukiuliza amepataje hizo fedha hawezi kueleza. Katika umri huo, labda mtu ambaye angeweza kuwa na fedha hiyo ni mtu aliyevumbua Instagram au Facebook au nini. Mtu ambaye amefanya uvumbuzi ndio anaweza kuwa na fedha nyingi hivyo kwa ghafla kwa umri huo. Lakini mtoto mdogo ana bilioni 26. Maana yake nini, wazee wangu? Fedha nyingi za nchi yetu ambazo zingekuja kuwapa madawa, zingekuja kuwapa matibabu, zingewapa pension, zinatumika kwa rushwa na ufisadi. Zingewajengea nyumba nzuri za kuishi, zinatumika kwa rushwa. Imagine, nimemsikiza Mama Susan Lyimo anasema wazee ambao wako kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ni 7% tu. 7% sio ya Watanzania wote milioni 63. Tunazungumza 7% ya wazee ambao ni chini ya milioni 4. Wazee nchi hii ni ya 5.7%. Hawa ni watu ambao watu milioni 4 ambao serikali inaweza kuwalipa hata shilingi 300,000 kila mwezi na bado isionekane kitu chochote kwa wingi wa fedha za serikali na fedha za malipo yetu. Sasa leo kama wazee ambao wako kwenye mifuko ya hifadhi, I mean kwenye hifadhi ya jamii kwa mfano ya bima na nini, ni 7% ya watu milioni 4,500,000. This is a crisis. Hao ni chini ya watu 400,000 kati ya watu milioni 4,500,000. Hiyo ni crisis ndugu zangu. Ina maana wazee zaidi ya milioni 4 na kitu wanateseka. Wazee milioni 4,100,000 au milioni 4,200,000 hawana matibabu, hawana pension, hawana namna yoyote ya kuishi, wanaishi kwa kutegemea hisani za watoto wao. Na watoto wa siku hizi kila mtu ana maisha yake. Akishaoa mjini anaangalia maisha yake. Sasa wazee wangu, ndio maana sisi Chadema tunataka tupiganie mfumo wa uchaguzi utakaotoa fursa kwa wazee, unapopiga kura ilete majibu ya kile unachokipigia kura. Nimemsikia Mama Susan Lyimo anazungumza kuhusu sheria na sera. Katika nchi hii uwe na sheria uwe na sera ni sawa sawa na hauna sheria na hauna sera, kwa sababu mfumo umeoza, tuko kwenye impunity. Sheria kwa mfano ya treason, uhaini, ukiisikiliza leo Lissu asingekuwa gerezani na mahakamani. Nimesema hata juzi tulipokuwa kwenye msiba wa Baba Askofu Bagonza kwa baba yake, nimesema mbele ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini Lissu yuko ndani. Kwa hiyo kwa watu wa aina hii, hata tukitunga sheria nzuri namna gani, wataivunja sheria. Nilikuwa namwambia ndugu yangu mmoja, wakoloni ni watu wabaya, tuliwachukia, lakini wakoloni hawakuwa wabaya kama CCM. CCM wamevuka level ya ukoloni. Mkoloni alitunga sheria yake. Mkoloni hakufanya kitu chochote ambacho sheria ilimkataza. Ndio maana leo unaweza kwenda ukasikiliza kesi ya Rivonia Trial ya Nelson Mandela ya mwaka 1963, miaka 62 iliyopita. Wazungu walikubali watu wakawa wanahudhuria mahakamani kwa wingi, spika zinawekwa nje ya mahakama, watu wanasikiliza kesi ya kiongozi wao. Mwaka 63 wazungu weusi waliofikiri binadamu mweusi sio binadamu Waliokuwa wanaamini kwamba binadamu mweusi sio binadamu, lakini pamoja na kwamba waliamini sio binadamu, waliweka spika nje ili watu wasikilize kesi ya kiongozi wao huyu ambaye sio binadamu. Yaani kama sisi binadamu tuweke, tuna kesi na wanyama, lakini tuwawekee hao wanyama spika wasikilize kesi ya mnyama mwenzao. Ndivyo wazungu walivyo wanaamini. Pik Botha aliyewahi kuwa waziri wa rais wa Afrika Kusini alisema binadamu mweusi ni kama kenge unafananisha na mamba, japo wanafanana, kenge ni kenge na mamba ni mamba, akiwa na maana kwamba mtu mweusi ni kenge, hawezi kufananishwa na mamba ambaye ni mtu mweupe, japo wanafanana kwa kila kitu. Waliamini hivyo, lakini walimwekea Mandela na watu wake hao nje spika wasikilize kesi yao. Hawakuwapiga walioenda kusikiliza kesi. Waliruhusu kesi ya Mandela ikawa recorded. Leo ukiingia kwenye YouTube utasikiliza ya Mandela, I'm prepared to die, hotuba ambayo alikuwa anazungumza kwamba sababu ambayo niko tayari kuifia ipo kwa sauti yake kutoka kwenye doku ya wazungu, wanasikilizwa na jaji mzungu. Leo jaji mkuu mweusi mwenzetu anasema watu waende mahakamani kwa idadi tu ya kile chumba. Huyu jaji mkuu anasema kwani wakamsikilize huyo mtu ni nani? Ana umaarufu gani? Ana nini? Kesi yake irushwe live kwa nini? Huyu jaji mkuu anasahau kwamba huyu mtu anayemzungumzia amekuwa mbunge miaka 10 kwenye jimbo lake. Hata watu wa jimboni kwake tu wana interest ya kumsikiliza. Lakini huyu jaji mkuu anasahau kwamba huyu mtu amekuwa kiongozi wa Tanganyika Law Society. Anasahau kwamba huyu mtu ni mwenyekiti wa chama ambaye aligombea urais wakampa kura milioni 2.8. Wao wenyewe wameiba serikali, wamempa kura milioni 2.8. Kama watu milioni 2.8 walimpigia kura, hata tuseme basi watu milioni 1 tena labda wamebadilika, hawamuhitaji, au wengine wamekufa, bado kuna watu milioni 1.8 ambao wana interest ya kujua maslahi ya huyu mtu tuliyempigia kura yanaendeleaje, anafanywaje, kesi yake ikoje. Jaji mkuu wa Tanzania anajisahaulisha, anauliza kwamba huyo mtu ni nani mpaka spika ziwekwe nje, mpaka arekodiwe. Anasema anarekodiwa kwenye corridor, si kila mtu akitaka mtu afuatwe nyumbani kwake. Huyu sio mwizi wa kuku, jaji mkuu. Kwa hiyo tunapitia kipindi kama hicho ambacho tunaongozwa na watu ambao ni wabaya kuliko wakoloni. Wazee wangu, tuendelee kuwa imara. Kwa hiyo tusitegemee kwamba sheria nzuri zitasaidia hali hii, kwa sababu sheria nzuri zinazoongozwa na watu ambao wameishapotoka, watu ambao wameharibikiwa, hazina maana hizo sheria. Ukimpa Rais Samia sheria nzuri na serikali yake, Rais Samia ambaye mbele ya macho yake kwa kujua Ali Mohamed Kibao alikamatwa akauawa, baadaye rais anasema kifo ni kifo. Hata ukimwekea sheria nzuri huyu anayeamini kifo hata cha mtu kuuawa ni sawa na mtu aliyeugua, anasahau kwamba huyu mtu ameuawa na akatolewa macho. Hata ukimtungia sheria nzuri hazina maana yoyote mbele yake. Tuna kazi kubwa ya kuliondoa taifa hili kwenye mikono ya watu hao, na hii kazi itafanywa na sisi wote, na wazee wa chama chetu, na vijana wa chama chetu, na vijana wa Tanzania, na kina mama wa Tanzania, na wazee wa Tanzania. Kwa pamoja tuibadilishe nchi hii. Ninawapongeza sana kwa siku yenu. Tume ya uchaguzi ya nchi hii haiwezi kutuletea kile tunachokitaka, haiwezi kutupa viongozi tunaowahitaji. Ndio maana sisi tumekataa kushiriki hiyo najisi, na leo mnashuhudia baada ya sisi kutokuwa kwenye uchaguzi, kampeni ya Samia imekuwa ngumu kuliko ambavyo tungekuwemo. Amekuwa resisted na watu. Kuna mabango kwenye nchi hii ya Samia kuliko kipindi chochote cha kampeni nilizowahi kuona. Juzi nilikuwa natokea Ngara, ni utiti, ni mabilioni kwa mabilioni ya fedha. Pita Dar es Salaam, Pita kila kona, billboard zote zimewekwa kwa rais ambaye ni watu wanamjua, ambaye hagombei na mtu yoyote, lakini ni mabango kila kona. Hizi ni fedha zenu, ni fedha za wazee wa Tanzania. Mnaishi maisha mabaya, mnateseka kwa expense ya mtu na kikundi kidogo cha watu. Sisi wengine hatutakata tamaa, tunajua tunawindwa, lakini kama Mungu alivyotuleta duniani kwa makusudi yake, anajua ni lini tutaondoka hapa duniani. Mungu mwenyewe, sio binadamu, sio Rais Samia na serikali yake. Wala hatutaogopa, wala hatutajificha, wala hatutaenda popote. Viongozi wa chama chetu wote, wajumbe wote wa kamati kuu hawaruhusiwi kutoka nje ya nchi. Tuna mialiko mingi, lakini tumeshindwa kutoka nje ya nchi. Wakurugenzi, sekretarieti yote ya chama na pengine wajumbe baadhi ya baraza kuu na kamati kuu yote hawaruhusiwi kutoka nje ya nchi. Viongozi wetu wanakamatwa. CCM ina hofu, Rais Samia ana hofu, na wazungu wanasema the guilty are afraid. Wao wenyewe wamechakachua uchaguzi, na kwa sababu wana hatia, wana hofu, ndio maana wanawinda viongozi wetu, wanatishwa na vivuli vyao. Tusiogope. Ninawapongeza kwa siku yenu. Siku yenu hii ilipaswa kuwa bora. Sisi Chadema tunaienzi na tunaithamini, tunathamini na kuenzi mchango wa wazee kwenye nchi hii na duniani kote. Nataka niwahakikishie kwamba katika uongozi wetu tutahakikisha tunapoandaa chama chetu kwenda kushika dola ya nchi hii, kiwe ni chama cha kimageuzi, mageuzi makubwa ya kuhakikisha kwamba wazee wetu wataishi kwa heshima wanayoistahili. Wakifikisha miaka 60 tutawapa pension, wala hatutajadili wala hatutafikiria hata mara mbili, kwa sababu fedha za umma zipo za kutosha na tuna uwezo kabisa wa kufanya hayo. Ninawapongeza sana na ninawatakia kila la heri kwenye siku yenu. Ninafurahi sana kwa nyie kunikaribisha na asanteni kwa kunisikiliza.
Baada ya kuona vijana mko serious kuhusiana na maandamano, kila nikiangalia mitandao nasema kweli kumekucha. Nitawakubali kweli kweli kama kweli mtafanya mnachokifanya. Lakini muangalie bwana, ikitokea mkashindwa, nyie wote mliokuwa mnang'alisha ng'alisha sura zenu kwenye ma TV, mtafute nchi za kuhamia. Mimi kazi yangu ni kuambieni tu ukweli, sina kazi nyingine. Sawa, mmedhamiria, mmeona kwamba mama yetu hatufai, mama yetu mpigaji, viongozi, sijui kila kitu mmeona hakifai. Kwa hiyo mmedhamiria. Jamani, chonde chonde, ikitokea tarehe 29 ikapita, CCM ikashinda, mtafute nchi za kuhamia, si ndio? Make mnajidaidai kweli kweli, sisi hatuogopi, si nini, maneno mengi sana. Sawa kweli vijana, mi wasiwasi wangu vijana wenyewe nyie, vijana ambao mnataka kulelewa na mishangazi, vijana ambao hamjui kupambania maisha, vijana ambao hamjui kutafuta maisha, vijana ambao mmezoea maisha laini, vijana mmesoma, mna degree, mna masters, sijui mna mavitu gani, lakini mnaona kuajiriwa ndio elimu, Mnashindwa kujiongeza kutumia akili zenu. Elimu mlioipata ndio muigeuze kuwa ajira, Wenzenu wanaendesha bodaboda, mnasema ni ujinga na upumbavu. Inatokea na lichama lingine linasubutu kuponda bodaboda kwamba sio kazi, wakati bodaboda hizo zinawafanya watu wanaishi vizuri, watu wanalea watoto wao, wanasomesha watoto wao, japokuwa elimu yenyewe hiyo ndio ya magumashi kama tunavyoiona, lakini ukweli ni kwamba vijana wa sasa ni vijana laini, Vijana laini. Ndio maana unakuta wanamuziki wengi wa Bongo Flava, ukisikia ametoka amefanya, na ukifuatilia unakuta ametoka kwa njia ambazo sio njia nzuri, yani njia za kishenzi shenzi fulani. Lakini kiuhalisia vijana wa Bongo, jeuri yenu ni ndogo kwa sababu mnataka kulelewa, hamko serious na maisha. Huwezi ukazunguka na bahasha miaka mitatu miaka minne, wewe umesoma. Kwa nini usigeuze hiyo elimu kwa ajira, Umesomea mambo ya kilimo, unaenda mjini kwenda kutafuta kazi ipi? Mjini kuna mashamba, Mjini kuna mashamba. Aya, umesomea uvuvi, unang'ang'ania mjini. Umesomea misitu, unang'ang'ania mjini. Umesomea sijui mambo chungu mbovu, mnang'ang'ania mjini. Mjini wanaoishi mjini ni matauni mission na watu ambao wamebahatika kuajiriwa.
Ajira zenyewe mnasikia kila siku ajira hazitoshi, eh? Ajira hazitoshi kwa sababu walio madarakani wanataka kubaki madarakani. Wewe ukienda na licheti lako unaambiwa hauna uzoefu. Na nyie mlivyokuwa na akili mbovu, unazunguka tu na bahasha, unazunguka tu na bahasha, unazunguka. Umemtia hasara babako, ameuza mashamba, ameuza ng'ombe, kauza mbuzi, kauza kuku ili wewe usome. Mwisho wa siku unarudi nyumbani kuwa litoto la familia, litoto la nyumbani. Eh? Unashindwa kujiongeza, eh? Mimi nagombana na nyie kila siku kwa sababu hamjiongezi. Yaani mnasoma lakini mnawaza kukaa ofisini. Acheni huo ufala, eh? Huo nao ni umama huo, acheni huo umama, eh? Kusoma sio kwenda kuajiriwa, kusoma ni kufunguka kiakili ili uzione fursa, eh? Nyie fursa mzioni, mmekaa kulaumu tu na kujifanya. Wewe unafikiri kuandamana kutakusaidia kama una degree na umeshindwa kutafuta kazi? Kuandamana kutakusaidia kama umemaliza elimu ya msingi umeshindwa kutafuta kazi? Kuandamana kutakusaidia kama una elimu hata kidogo umeshindwa kuitumia? Hakukusaidii kitu. Sasa mtatuletea tu shida tu na mavurugu ambayo hayatakuwa na maana yoyote. Nimewapa mfano hayo Makenya ambayo mnataka kuyaiga. Yameandamana mara ngapi? Yamechoma bunge, yamefanya mavurugu mara ngapi? Mpaka leo kiongozi bado ni yule na serikali ni ile ile, eh? Kwa hiyo wabongo, fungukeni kiakili. Vijana wa sasa, fungukeni kiakili. Maandamano sio suluhu. Suluhu ni kufunguka kiakili, eh? Umesomeshwa, umepewa elimu, eh? Funguka kiakili, tengeneza ajira kutokana na hicho ulichosomea, eh? Acheni umama, acheni umama. Mmekaa tu mishangazi, mishangazi, mishangazi. Eh? Mishangazi inataka watu laini laini. Mshangazi anataka mtu ambaye anajua kupiga kazi, eh? Unakwenda kwa mshangazi hujui kupiga kazi, anakutoa nduki hiyo chips kuku, chips mayai. Unaenda kwa mshangazi, sekunde ulishamaliza. Mshangazi anataka mtu ambaye anasimamia show kweli kweli, ile nayo ni ajira, eh. Sio mnatoa tu mshangazi, mimi nikipata mwanamke naolewa. Wewe fala nini wewe? Acheni ufala. Mimi nimerudi zangu kijijini, niko zangu Bukoba huku. Nimekuja zangu kufuatilia maswala ya ndizi ndizi nini kijijini huku. Kutafuta tafuta angalau maharage kama unavyoona maharage yamemea vizuri. Sisi huku kwetu Bukoba tunaga mashamba. Sio unatoka nyumbani unaenda mashambani. Shamba ni home hapo hapo. Kwa hiyo niko zangu kijijini huku bwana. Naona migomba kwa wingi tu. Na imenawiri vizuri. Nasubiri kuona mtaandamana. Na nimewaambia msipoandamana nyie ni mafala. Mkiandamana mnatuletea vurugu kwenye nchi na nyie wenyewe mtakuwa wa kwanza kuathirika kwa sababu nyie hamtaki kazi. Sijui mtakimbilia wapi kenge nyie. Shenzi kabisa.
Oh, mtaandamania wapi? Mnataka mkatuua wote ili mfanyeje? Hatujui tunakoanzia, lakini wote tutakutana barabarani. Kila mtu ataamka rwake, tutakutana barabarani. Maswala ya kuulizana kwamba mtaandamaniana wapi hayawahusu wapumbavu nyie.
Kina nani? Yule waziri mkuu wa Nepal na yule waziri wa fedha yule Mwigulu Nchemba wa Nepal katolewa na chupi tu, Katumbukizwa kwenye mtaro wa maji machafu na vijenzi vyenye miaka 14. Kitoto cha form 2 kimemtumbukiza kwenye mitaro. Jiulize, wale walinzi wote wanaomlinda yule waziri wa fedha.
Wanazidiwa maji kunawa uso, waliokuwa na kiu. Nadhani mlikuwa mnamuona yule binti mwanajeshi wa kike wanapali kwenye gari anarusha maji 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 anawagawia. Na mliona kuna watu wengine walikuwa wanazidiwa, wanakaa chini ya magari kwenye kivuli wanalala. Kwa nini? Wale ni wafariji.
Unavyoangalia wanavyotembea huwezi amini kama hao ndio wauaji pale Tanzania. Hebu muone venye tumbo imejaa tu uhalifu peke yake. Kula umma, wanakula pesa za umma, huku wanateka watu wanaua. Anakuja kwa social media anasema ati polisi sijui ati wanaendelea kuchunguza. Mnachunguza nini wakati nyinyi ndio watekaji? Hebu muone anavyobams. Anavyobams unaweza dhani ni jeshi, kumbe hata mule kwa akili hamna lolote huyu. Huyu ni kama alikuwa soja kitambo wa kulinda mavibanda za watu huyu. Kupewa kazi pale anakuja kumea kichwa kwa sababu anataka akae hapa maisha yake yote. Hebu muone anavyokuja akibamzi, kumbe anakuja kuangalia tukio yenye walifanya. Eh? Hawa walikuja, hawa ndio waliua, hawa ndio wanakuja kuangalia ati wanaweka usalama. Ni wauaji tu. Na hii lazima hiyo Oktoba muondoke wote muende nyumbani mkalime mirungi huko. Kubaba Senge.
Mwendo kasi, mabasi ya mwendo kasi sasa hivi ni balaa. Yaani kama unakaa Kimara, sijui Mbezi Mwisho, unakaa Gongo la Mboto, Dar es Salaam, unaenda mjini, unatamani hata utembee kwa miguu, maana ni balaa. Mabasi hakuna, watu ni wengi. Sasa nani alaumiwe? Hapa hakuna wa kumlaumu, wala tusilaumu sana serikali. Tusilaumu sana serikali. Kwa sababu haya mabasi wakati yanaanza Tulikuwa tunashangilia sana, shangilia sana sana sana, lakini nataka niwaambie kuendesha mradi kama mwendokasi sio jambo rahisi sana, lakini sio sababu pia ya kupata shida kwamba umeshindwa kuendesha, kwa hiyo tusijitetee kwamba sio jambo rahisi. Nataka niwaambie kwa mfano, Afrika miradi mikubwa kama hii kuna nchi kama tatu tu, na Afrika, Tanzania ni nchi maskini. Kwa hiyo kuendesha mradi kama mwendokasi sio jambo rahisi, kwa sababu kuna shida moja. Ukiweka bei kubwa, yani abiria, unajua ile abiria nauli ya shilingi 1000 shilingi 600 ni nauli ndogo sana. Ukipandisha bei, wananchi hawawezi kupanda, hawawezi kusurvive. Ukiweka bei ndogo, kuendesha mradi pia nao ni kazi ngumu. Na pia tukumbuke kwamba serikali yetu sisi ya Tanzania haiwezi kufanya biashara. Nchi nyingi, serikali zetu za Afrika hizi haziwezi kufanya biashara kwa sasa hivi, sababu hii nchi sio ya kijamaa. Solution inayotakiwa hapa ni kubinafsisha mradi wa mwendokasi. Serikali iwe na share kidogo tu kwa ajili ya kucontrol na kubei, kupanga bei, kufanya hivi, kuratibu mambo mbalimbali. Lakini mradi wa mwendokasi unatakiwa ubinafsishwe, na usibinafsishwe kwa mtu mmoja. Ruti, labda ruti ya Mbagala Posta, awepo mtu mwingine. Gongo la Mboto huku mtu mwingine. Kimara Mbezi Town mtu mwingine, mwekezaji mwingine. Wawekezaji wanaweza kuwa wa ndani pia. Sasa sisi wa Tanzania tunakuwa wajinga. Akiwepo mwekezaji wa ndani fisadi. Tunataka Mwarabu pale au Mchina, huyo ndio tunaona sawa. Akiwepo mtu wa ndani, huyo fisadi, mwizi, amepataje? Kwa hiyo inatakiwa tukubali kwamba hii biashara, hii kazi, kwa sababu wateja wapo, miundombinu ipo, waingie wawekezaji wa private sector. Tukisema tu hapa serikali iendeshe mwendokasi, haiwezekani. Serikali ibaki kujenga miundombinu na kuratibu bei, kuangalia usalama wa watu wake. Kwa sababu sasa hivi ni kero, yaani ukiwa hata kiongozi wa serikali unaenda kwenye mwendokasi pale jioni, watu wanakupiga, watu wanakushambulia. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuangalia sana. Huyu mkurugenzi wa mwendokasi sasa hivi anatakiwa tu atoke, aache kazi. Anafanya nini sasa? Anatakiwa akae, step down, aingie mtu mwingine pale. Haya ndio mambo ambayo mimi naona yanatakiwa tu afanye. Lakini na pia tusilaumu sana, tusilaumu sana. Tusilaumu sana.
Naitwa Revlin Mbugi, naibu katibu mkuu wa Baraza la Vijana kwa upande wa Tanzania Bara, BAVICHA. Niko hapa kuwasilisha tamko la Baraza la Vijana wa Chadema kuhusiana na kauli za kijinga zilizotolewa na mwenyekiti wa UVCCM Bwana Ali Kawaida, Ali Mohamed Kawaida hapo jana akiwa Tanga. Jana ambao ni tarehe 29 mwezi wa 10, tumepata kuona video mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwa huyo anayemtambulisha kuwa ni mwenyekiti wa UVCCM Bwana Ali Kawaida, ambaye ametoa majibu ambayo hayana nidhamu kwa rais wa TEC, rais wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki, Askofu Pisa Wolfgang. Kwa bahati mbaya sana, CCM imekosa nidhamu, imemtuma kijana huyu asiyekuwa na hoja, hoja zake hazina mantiki, kwenda kumjibu Askofu Pisa ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania nzima. Badala ya Bwana Kawaida kuja na hoja za msingi, amekuja na hoja za kawaida kama ilivyo jina lake Kawaida. Hajaja na hoja za msingi kwenye taasisi ambayo imekuwa kinara na mstari wa mbele kuhubiri maridhiano. Tumeshuhudia Catholic wamekuwa mstari wa mbele kuhubiri maridhiano kupitia nyaraka mbalimbali walizozitoa. Wametoka hadharani kuyasema maridhiano. Lakini cha kushangaza, kijana huyu kauli zake zimejaa upotoshaji, kejeli, uoga na zinadhihirisha kiwango cha vijana wengi waliopo CCM. Na sisi hatutamjibu Kawaida, tutaenda kuijibu Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo basi, kwa niaba ya vijana wazalendo, vijana wa taifa hili wanaopenda haki, leo tutaenda kumjibu huyu kijana kwa hoja.
Hatutamjibu Kawaida kama ilivyo jina lake Kawaida. Alichokisema Bwana Kawaida alikuwa anasema kitu asichokijua. Kawaida amesema amesikitishwa na maneno ya Askofu Pisa aliyoyasema, lakini hakuweza kuyasema maneno hayo ni yapi. Hakutuambia, hakuambia umma maneno ambayo aliyasema Askofu Pisa ni yapi. Hiyo inadhihirisha uchonganishi. Inadhihirisha kwamba kitu alichokuwa anakizungumza hakuwa anakifahamu. Askofu Pisa alisema wazi hadharani maneno yafuatayo: sheria za kanisa zinaeleza wazi kwamba mtawa au padri hapaswi kushiriki kampeni zozote za siasa, kuvaa mavazi ya vyama vya siasa wala kujihusisha na propaganda za kisiasa. Maneno haya Askofu Pisa ambaye ni rais aliyasema hadharani, ambapo huyu kijana Kawaida alishindwa kuyasema. Haya maneno yaliyosemwa na Askofu Pisa hayaoneshi popote kwamba yana uwezo wa kugawa watu. Je, swali la msingi, Kawaida anafahamu sheria za kanisa la Kikatoliki kuzidi Askofu Pisa? Jambo la pili, au kwake ndugu yetu Kawaida pamoja na chama chake cha Mapinduzi, mshikamano, ili uwe mshikamano ni lazima kusapoti CCM tu ndio inaonesha mshikamano. Jambo la pili, kanisa la Katoliki linahubiri mshikamano wa kweli. Kuwazuia watawa na mapadri kushiriki kwenye masuala ya kisiasa kwa kanisa ambalo waumini wake ni wa vyama mbalimbali, huo ndo mshikamano, kwa sababu litakuwa linaonesha halijabezi au halijaegemea upande mmoja, na huo ndo mshikamano ambao Watanzania tunautaka na ndo mshikamano ambao Watanzania tunaudai. Jambo la tatu, CCM imekuwa ikileta unafiki wa kusema dini isichanganywe na siasa, lakini mara zote CCM imekuwa ndo chombo ambacho kinahimiza dini ichangamane na kisiasa endapo tu ni kwa maslahi yao. Hii inadhihirishwa moja kwa moja, tunatambua Askofu Josephat Gwajima ambaye mpaka sasa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, lakini pia ameshakuwa mbunge wa jimbo la Kawe. Huyu ni askofu, lakini pia amepata hizo nafasi za kisiasa. Lakini pia alikuwepo marehemu mchungaji Gertrude Lwakatare ambaye alikuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi. So hii ni kwa kipindi hiki chetu vijana, lakini kwa kipindi cha nyuma walikuwepo watu, ukifuatilia hotuba za Mheshimiwa Tundu Lissu utaona walikuwepo watu ambao waliteuliwa na CCM na TANU ambao ni viongozi wa dini kuwa viongozi kwenye vyama vya siasa. So kwa nini pale tu dini inapowasaidia CCM inakuwa sawa, lakini dini itakaposimama kusema ukweli basi inaonekana inaleta utengano? Hii si sawa, hii si sawa kabisa. Swala la nne, mabadiliko ya sheria za uchaguzi yamekuwa janga na wala sio mafanikio. Amesikika Kawaida ambaye ni mwenyekiti wa CCM jana akisema kwamba awamu ya sita imefanya mabadiliko ya sheria. Lakini tumkumbushe kwamba vijana wa Kitanzania sio vipofu wala sio viziwi, kwamba hatujaona mabadiliko hayo ya sheria yalivyotumika kuua haki za wananchi. Amesahau kwamba kwenye mabadiliko hayo ya sheria mawakala hawaruhusiwi kuingia na simu, kupiga picha, kuchukua taarifa za wizi wa kura, hawaruhusiwi kuingia na simu. Hii teknolojia imeletwa kwa ajili gani kama sio kufichua uovu huu? Lakini amesahau kwamba hayo hayo mabadiliko ya sheria, wasimamizi wa uchaguzi wanaruhusiwa kutangaza matokeo popote watakapokuwa bila hata kumpa nakala ya uchaguzi wakala. Amesahau hilo nalo. Lakini amesahau pia kuhusu vyama vya siasa kuzuiwa kupinga matokeo mahakamani. Mahakama zipo kwa ajili gani? Amesahau hilo nalo pia. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba huu sio uhuru. Uchaguzi huu sio huru na haki, ila ni udikteta ambao umevalishwa suti mpya. Huu sio uchaguzi huru. Na ndio maana Askofu Wolfgang amelisema hili hadharani. Lakini nimkumbushe ndugu yangu Kawaida kwamba Anapozungumzia mshikamano amekuwa hatari sana kwenye kuzungumzia mshikamano na kuipinga dini hadharani, lakini hajawahi hata siku moja kusimama kusema maovu ya watawala wake. Hajawahi kusema maovu ya mabosi zake. Tumkumbushe Kawaida na atuambie ni lini yeye kama mwenyekiti wa vijana wa UVCCM amewahi kusimama mbele ya media, amewahi kuonesha jitihada zake za kulaani utekaji, kulaani mauaji, kulaani unyanyasaji unaoendelea kwa vijana wa Kitanzania. Ni lini huyu bwana Kawaida amewahi kuyasema haya? Wapi? Na je, hiyo ndo kazi ambayo vijana wake wa CCM wamemtuma? Na kwa kuwa anaisema hiyo, sisi natudhihirishia kwamba yeye na chama chake tabia yao ndo hiyo, hawawezi kusimama kuwasemea watu wao. Kwa hiyo mshikamano gani anaouhubiri? Huo ni mshikamano wa unafiki, na ambao sisi vijana ambao tumetumwa kazi na vijana wetu, tumetumwa kuwa nguvu ya mabadiliko, hatuwezi kuruhusu haya yaendelee kutokea. Lakini jambo jingine ambalo linatushangaza zaidi, chama chake cha Mapinduzi kimeshindwa kumkanya. Tunashangaa Chama cha Mapinduzi chenye historia ndefu kimetawala Tanzania zaidi ya miaka 60, kimemwacha kijana wao mdogo kabisa mwenye upeo mfinyu kuwa msemaji dhidi ya taasisi kubwa ya kidini, taasisi ambayo imekuwa mstari wa mbele kuhamasisha maridhiano. Je, hakuna kiongozi mwingine wa CCM anayeweza kujibu hoja za TEC, ambaye anaweza kuzijibu kama zilikuwepo, kama zilihitajika kujibu? Hayupo. Sidhani kama huyu Kawaida alistahili kusimama na kujibu hoja za TEC. Kwa hiyo hiyo imethibitisha kwamba CCM ni dhaifu, ni dhaifu, haina hoja. Hitimisho letu ni lipi na wito wetu ni upi kwa vijana? Sisi kama BAVICHA tunasema TEC kupitia rais wake Askofu Peter Wolfgang wamesimama kwenye misingi ya haki siku zote. Siku moja katibu wa TEC Father Kitima aliwasimamisha Dr. Nchimbi aliyekuwa katibu mkuu wa CCM, alimsimamisha Mheshimiwa mwenyekiti Tundu Lissu kipindi hicho akiwa makamu mwenyekiti na wakili msomi, pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Mnyika, akawaambia wawe mstari wa mbele kuliunganisha taifa. Lakini nini kilimtokea mbeleni? Alishambuliwa. Alishambuliwa kwenye maeneo yake nyumbani kwake, na baadaye zililetwa maigizo mbalimbali kwamba tumewakamata watu wawili, hatuelewi nini kiliendelea. Lakini bado TEC waliendelea kutoa nyaraka mbalimbali kuhamasisha kuwepo kwa haki, usawa, uhuru wa watu wote. Lakini jambo jingine tunalolisema, kauli ya Askofu Peter ni kauli ya kulinda mshikamano wa kweli na sio propaganda za CCM. Kauli za Kawaida alizozitoa zimejaa kejeli, ujinga wa kisiasa na upotoshaji wa makundi. Na hili hatuwezi tukalifumbia macho. Na tunawaambia nini vijana? Tunawaambia vijana kwamba huu sio wakati wa kusikiliza kauli za Kawaida. Huu ni wakati wa kutaka mabadiliko ya kweli. Vijana makini wa hii nchi tunapaswa kushikamana bega kwa bega, kuilinda haki, kuidai demokrasia, kwa sababu wakati ni sasa. Hatuwezi tukawaachia watu wachache wakatusemea. Kama watu wanaweza kusimama na kupinga kauli ya TEC, TEC ambako ni chombo kina waumini wengi, miongoni mwao ni wapiga kura wao. Jeuri hiyo chama hicho kinatoa wapi? Inamaanisha kwamba wanaamini kwamba wanao watu wengine au wanayo namna nyingine ya kushinda bila hata hawa watu ambao wapo chini ya TEC. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba huu ni wakati ambao kizazi kipya hatuhitaji tena siasa za kawaida, tunataka siasa za mabadiliko ya kweli.
Watoto wako wako wewe, pumbavu kabisa. Hamna mtu ataandamana. Wote tarehe 29 tunaenda kupiga kura na tutamchagua mbunge wetu wa hapa Deo Mwanyika.
Tanzania, habari za asubuhi. Nahitaji kupitia kidogo au kukumbushia au kutoa maoni yangu juu ya hofu ndani ya wananchi au kipengele tunachosema ni sheria au katiba ya nchi ambaye inazungumzwa katika ndimi lakini katika utekelezaji haupo. Inasema kuna ile kesi inaendelea, kesi ya Lissu. Mi naona ingekuwa busara kabisa wananchi pamoja na viongozi wa chama na watu mashuhuri wanaofuata kesi ile waachane nayo, waachane nayo tu kabisa, waache wamfunge mpaka watakavyoamua, na si tuendelee na shughuli zingine, namna kupanga taratibu, namna ya kuikomboa nchi. Tuachane na kesi ya Lissu, maana tumeshajua kwamba tukitoka A tunaingia B, B tunaingia C, C tunaingia D up to Z. Kwa hiyo tunajua kwamba hawataweza kumruhusu kumwachia hadi kipindi uchaguzi utakapopita, na uchaguzi utakapopita wao wataamua wenyewe na kumwachia. DPP ataifutilia mbali kesi hiyo, na mwishowe kiongozi atatoka au mtu atatoka. Je, kwa nini tufuatilie kitu ambacho mahakama zetu hazina uhuru wake, hazina haki, hazifuati sheria? Ndiyo, mtu umeshinda hivi, lakini pingamizi lako linatupwa na unaambiwa kabisa, unathibitishiwa na kipengele cha sheria kwamba sheria namba ngapi ni kweli imegeuka haki, ni kitu hiki kipo kinyume na sheria. Lakini hiyo sheria sasa inatamkwa tu katika ndimi, lakini haimo. Kama unaweza kupigwa tu mahakamani, unatekwa mahakamani, utaenda wapi? Utaenda wapi? Ndio ile sasa itakuja kwamba mguu wangu niokoe, nguvu yangu niokoe. Inaona tunaelekea huko, na serikali kwa kweli wasipoangalia hili litakuja kuwatokea puani. Punda akichoka mzigo hakuna wa kumkamata. Itafika sasa hatua sheria sasa hatuitambui, maana wenyewe wameikanyaga, hawaiheshimu. Sasa sitakuwa kina nani ili tuheshimu? Tunasema ni katiba ya nchi. Kwa nini nyinyi hamheshimu? Kwa hiyo ni katiba kwetu sisi tuheshimu, lakini kwenu sio katiba. Na ndio maana mnasema ni kikaratasi kilichotungwa na kikaekwa pale. Je, sisi kuna haja gani ya kuheshimu hicho kikaratasi, kikitabu hicho? Kwa nini nyinyi mnataka tuheshimu sisi, lakini nyinyi wenyewe hamuheshimu? Mimi nadhani sheria au serikali wajitafakari kwa hichi wanachokifanya. Jambo la kukatisha tamaa, ni jambo la kuchosha, jambo la kuanza kuwaza vibaya, au wananchi waanze kuwaza kwa kutumia nguvu au miili. Na nadhani hatutakuwa tumefika sehemu salama. Hata jeshi pia na wasihi, kama mtaona clips hii, mnaweza mkatazama kwa jicho lingine kweli, kama nyinyi ni wazalendo. Nchi inaelekea pabaya, nchi inaelekea pabaya kama sheria zinakanyagwa, kama kuna watu wapo juu ya sheria. Utekwe mchana kweupe na unatekwa na jeshi la polisi, unakamatwa, eti unakamatwa, unapelekwa kituoni, Alafu baadaye unapotea, unapotelea kituo cha polisi. Nini maana? Nini maana yake? Nani mtekaji? Na wanaotekwa ni wale wanaozungumza ukweli au ni wale waliokuwepo kinyume na sheria, kinyume na serikali? Kwa nini? Ni sawa, tuendelee hivyo, gurudumu lisonge mbele, lakini ipo siku punda atachoka, na akichoka hamtakaa katika ofisi hizo. Ni ajabu sana.
Mimi ndo nilikuwa nayo. Ipeleke gerezani. Umesikia? Gerezani kumetulia. Kumetulia askari wapo. Eh?
Vinakera, kuna vitu vinakera sana, kuna vitu vinakera sana. Yaani haiwezekani mtu mzima ana miaka 30, 40, 50 anakuja kwa social media alafu anasema kwamba oh, mimi niko tayari kuandamana lakini kwa sharti moja, nataka mpaka hawa wanaotuhamasisha watoke huko Ulaya waje huku wawe mstari wa mbele, hapo na mimi ndo nitaandamana. Pumbavu brother, umeweka hapo soda yako na mayai mawili, una miaka zaidi ya 30, una familia, una watoto, tunajua wewe umekuwa, kumbe umri huo bado unataka kuhamasishwa. Bro, miaka 40 ni miaka ambayo mtu uhamasishwe. Oya bro, miaka 35 unahamasishwa, we hujui tu kwamba hapa kuna pumba na kuna mchele. Brother, unataka ukalie nini? Unataka ukalie nini bro?
Breaking news. Hii habari ni kuenda kwa serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania. Tarehe 29 Oktoba ni siku ya maandamano kwa watu ambao wanajijua, watu ambao wanaona ufisadi unaodhulumu nchi, watu ambao wanataka kujua mbona watu wanatekwa, watu ambao wanafaa wachague kiongozi si hiari kwa kulazimishwa. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, mkienda uchaguzi hakikisha vitambulisho vya wale watu ambao wanaenda kuchagua serikali yenye iko. Mmeficha hivyo vitambulisho, ficheni vitambulisho. Yaani wakose vitambulisho vya kwenda kuchaguana. Kwa sababu watu wanaenda kuchagua tarehe 29 ni watu ambao ni wapumbavu, watu ambao hawajijui mbele wala nyuma ni wapi, watu ambao kuliko wao waendeshe serikali, wao wanataka serikali waendeshe na upumbavu. Watu ambao ni mazuzu ndio wanaenda kuchaguana. Lakini watu ambao wanajijua, tarehe 29 ni siku ya maandamano Tanzania, na sisi tunawasupport. Madagascar wameandamana, Kenya waliandamana, Morocco unaona wanaandamana, kila nchi inaandamana kwa sababu huu ni upumbavu unaletwa na hao viongozi. Wanachagua maviongozi wezi, wanaendelea kutuibia. So tarehe 29 serikali ya Tanzania kuna maandamano, na tumewajulisha kutakuwa na maandamano ya amani, na wao waandamanaji wale watu ambao wanaenda kuvunja maduka za watu, piga ua. Hao watu piga ua. Na nyinyi vikosi ya jeshi la polisi la Tanzania, tafadhali. Hata nyinyi mkiangalia mishahara mnalipwa ni upumbavu, ni mishahara ya ujinga, hauwezi hata ukaoa bibi wawili, hauwezi ukaoa wanawake wawili, wewe mwenyewe hata watoto wako shule hauwezi kulipa karo ya shule. Kwa hivyo mkuwe watulivu na mtumie akili. Hao wananchi ambao wanaenda kuandamana wanaenda kuwapigania. Hawajaenda kupigania tumbo zao, wanaenda kupigania uongozi bora. Uongozi ambao sio viongozi wanakopa tu deni la taifa kwa miaka 4 inakopwa. Kipiga miradi, kukura, wizi iko kila mahali. Hiyo sio nchi, hiyo ni nchi ambayo imepotea. Kwa hivyo mkuwe tayari na mjue wananchi wanakuja. Wanakuja kuandamana. Na nyinyi waandamanaji mtokee kwa wingi, kila mkoa watu wajitokeze.
Hakuna kuwasikiza, muda umeisha, serikali iko hapa haijielewi. Kwa hivyo nawaomba Watanzania, bendera ya nchi na maji, hizo ndio silaha zetu, na sisi na simu, kuhakikisha mambo yote mnaruka live, tunayapata hiyo taarifa ili tusambaze. Chochote kinafanyika hapo, muhakikishe mna rekodi. Kama watazima mitandao, hakikisha mna rekodi baadaye, halafu mpost ili tuwasaidie na sisi kulipost. Ni hayo tu.
Constable Kenya